Maandalizi ya safari lazima ujipange, nikimaanisha lazima uwe na plan. Huwezi tu ukakurupuka from nowhere nataka kwenda nje. And ni muhimu utenge muda wako. Unatenga tu goli. Unaweza kusema leo, hujui kesho utakuwa wapi, lakini unafanya kwa imani kwamba mimi nataka kwa neema ya Mungu baada ya miaka 2 nifanikishe hiki, ndoto yangu ya kutoka hapa Tanzania iwe imetimia. Mambo vipi guys? Ni wakati mwingine tena tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mimi wenu hapa Miss Kaliz. Leo kama mnavyoniona niko fit kabisa. Lengo kubwa ni kutumia hii mashine leo, nimedhamiria. Anyways, je, wewe ni kijana, binti au ambaye unatamani kwenda nchi za nje? Una ndoto, mikakati, mambo hayaendi, basi video hii inakuhusu wewe. Wakati tunaongea hayo kwa kupiga story, twende tukafanye mazoezi. Bila kusahau, asanteni sana kwa wale ambao mnaendelea kusubscribe, comment, like and share. Na wewe ambaye ndio siku yako ya kwanza, mara yako ya kwanza kuangalia video yangu, na kushukuru sana kwa kustop by na appreciate sana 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 sana. Mungu awabariki. Tuendelee kuwa pamoja na kuvumiliana pale tunapata muda na wasaa, basi tunapiga story mbili tatu kama hivi ambazo ni tija kwa nyinyi. Haya, twende. Unajua bwana, maisha ni safari na kila mtu ana stori yake ya kuandika kwenye kitabu. Kuna muda unaweza ukaa huko na ndoto yako, lakini ukitafakari hii ndoto mbona unaona kama haiwezi kutimia hivi, au yani kama ngumu. Alafu cha kuongezea zaidi, unaweza ukajikuta unawaambia watu wako wa karibu ambao unahisi wewe watakushika mkono ama watakusapoti hata kwa mawazo, kwa sababu muda mwingine kusapotiwa na kushika mkono haimaanishi kwamba mtu akupe hela, inakuwa hata kwa mawazo pia. So unakuta hata ambao unawaambia wanakuwa hawalichukulii kwa vile wewe unavyoliona, kwa sababu maono yako sio maono ya watu wengine, tunatofautiana maono. Sasa unajikuta unakata tamaa. Kwa mfano unataka kwenda Marekani lakini hauna hata mtu mmoja yuko Marekani, unaendaje? Sasa the issue inakuwa sote kwenye maisha, mazingira yako yanachangia sana katika kukufikisha sehemu. Mfano, uko kwenye mazingira ambayo watu hawaoni yale maono yako ama hata kukuamini, kwa kukudharau ama kukuchukulia tu poa. Sasa ili wewe uweze kufanikiwa, unatakiwa ufanye nini? Lazima kwanza ujiengue na hayo mazingira, utafute kujizungusha na watu ambao watakusaidia kufika kwenye ndoto yako. Naposema kubadilisha mazingira, inaweza ikawa sio kuhama peke yake, bali hata kwenye mitandao ya kijamii wewe unawafuata watu gani ambao wanakupa chachu? Nikimaanisha ukiangalia video zao unakuwa unasema Mwenyezi Mungu, hapa nilipo sasa nitajifunza, yaani nitaokota vitu vile vitatu kwenye safari yangu. Yaani unakuwa kwenye peji ambayo inakupa mwongozo, nini ufanye, uangalie wapi, ufanye nini, umeelewa? Ukiachana tu vile na nyumbani kuhama. Kwenye kuhama pia unaweza kwenda kwenye sehemu ambazo unajua kabisa, mfano ukisikia Zanzibar, Zanzibar watu wengi sana wanasafiri. Utasikia jamaa, mimi nimetoka zangu Italia, nilikuwa nimealikwa hapo. Kwa hiyo unakuta unakaa kwenye mazingira ambayo kuna mzunguko ama kuna ile energy ya watu wanapambania ndoto zao kufika sehemu. Kwa hiyo kama wewe ni kijana ambaye unatamani, unapanga kwenda nje, hujui unaanzia wapi, ili kuweza kupata motisha kufanyia kazi ndoto yako, hatua ya kwanza lazima uangalie mazingira yako, hata watu ambao unaongea nao. Simaanishi kwamba uachane na wapendwa wako, hapana. Wanaweza kawa na kufaa, ni watu wazuri, lakini katika safari yako ya kwenda nje wao hawaoni kama inafaa. So hutaki kuwaacha, unatakiwa tu uongeze watu wachache ambao watatembea naye katika hiyo ndoto yako. So mfano sasa umeshafika zako Zanzibar. Zanzibar pia kuna wengine ambao wamesharidhika, lakini wewe unataka upambanie nia yako. Kwa hiyo unazidi kuwapatana, sio kwamba unakuwa chawa, unakuwa ni mtu ambaye unajenga network ama una connect na watu ambao wanatembea kwenye kitu ambacho na at least unakitaka. Alafu sasa ukishabadilisha mazingira yako, unachotakiwa kufanya lazima Katika hatua zote kwanza, kabla hata hujabadilisha mazingira, lazima umtangulize Mungu. Yaani Mungu kwanza, kila kitu ni Mungu kwanza, mengine yanaendelea. Naposema Mungu kwanza, kwa sababu tunaweza wote katika tutiae nguvu. Ukiachana na hivyo, penye nia pana njia. Where there is a will, there is a way. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuandika yale maono yako. Unapoandika inakusaidia sana kuwa na kumbukumbu. Hata unaporudi nyuma unaangalia nini kimefanyika, wapi nimefikia, unakuwa una keep track. And then sasa utajiuliza, jamani, mbona hela sina, nafanyeje? Unajua kuna muda mwingine unaweza kuwa una hofu, sijui nitafikaje, lakini niwaambieni kitu, yaani Mungu ndo anajua kesho yako. Mtu atasikatishe tamaa. Unaweza ukalala maskini unaamka tajiri. Naposema hivyo sio kwamba eti tu wote uamke tajiri, hapana. Lakini hii inakuwa ile ambayo katika yale mapambano yako, hatua zako hizo hizo ndogo unazopiga, aidha unauza nguo za Culture Beach, unauza nini, unafanya nini, yani kuna namna Mungu anakuwa anaona nini, anaona mapambano yako. Umeona? Sasa unadunduliza, unafanya kwa kiasi chako, kwa sababu siku zote Mungu anaona watu wake hakika wanaopambana. Haijalishi itachukua muda gani, muda ni mali, lakini amini katika wakati wa Mungu. Yaani ule muda ukifika, utashangaa Mungu anapokunyanyua, anakuketisha na wakuu, anapokuletea malaika. Unaamini katika malaika? Tunaposema malaika, kuna namna Mungu anakuletea malaika kwa njia ya wanadamu, kwa njia ya binadamu. Utashangaa. Sasa ni wewe kuzidi kujikabidhi kwa Mungu, akuconnect na watu ambao ni nini, ni sahihi kwenye maisha yako. Mtu ambaye atakuja atakwambia kwamba I see, John, pambana, Mungu anakuona. Yaani licha tu kukuona mwanangu, wewe utatoboa tu. Yaani unakuwa kwenye mazingira ya watu ambao wanakupa motisha. Alafu usiwe ni mtu wa kujidharau, kuwa ni mtu wa kujithamini. Chochote unachokifanya usikidharau, kifanyie kazi kwa nini? Kwa uaminifu. Jamani, subirini kwanza nipoze. Waya. Hey. Sio mchezo kama tunapanda mlima. Hapa ninafanya barabara South Africa. Jehova. Yeah. Anyways, sasa napoongea hapa ni kwamba mambo afanywe kwa matendo. Kijana wewe uko mtandaoni, uko huko tunaingia kwenye akaunti za watu, hata kama ni akaunti za kupata motisha. Jifungua hata kibiashara. Unajua unawaza ni nini nifanye? Fanya tu, kuwa na maono, fungua akaunti ya biashara. And then wewe tembea tembea tu Kariakoo, wapi Tandika, utaangalia kwenye jamii yako ni nini wanahitaji. So inakuwa ni rahisi wewe kuweza kutatua jambo kwenye jamii yako, hata kama sio kwenye jamii yako, kwenye mtaa mwingine pia. Fanya tu hata kazi. Let's say umesoma, una elimu kubwa na unaona zile kazi kubwa unazozitaka hazipo. Tafuta uanzie kwenye hatua za kitoto, jishushe. Yaani huwezi kujua huko unapojishusha kwenye maofisi utapandaje. Unapopata nafasi kufanya sehemu, hata kama ni nafasi ndogo, wao wataona weledi wako, waya pumzi, uchapakazi wako, na eventually utakuwa unapanda. Yeah, lakini pia kuna hizi nchi ambazo unakuwa na events kwenye mabalozi yao, unatakiwa ujiconnect, kijana mwenzangu, jiconnect huko, kwa sababu maandalizi ya safari lazima ujipange. Nikimaanisha lazima uwe na plan. Huwezi tu ukakurupuka from nowhere nataka kwenda nje. And ni muhimu utenge muda wako. Unatenga tu goli. Unaweza kusema leo, hujui kesho utakuwa wapi, lakini unafanya kwa imani kwamba mimi nataka kwa neema ya Mungu baada ya miaka 2 nifanikishe hiki, ndoto yangu ya kutoka hapa Tanzania iwe imetimia. Kwa lazima una ramani. Katika ramani lazima upambane, kwa sababu hakuna kitu Kinachokuja na maneno kama nilivyosema, lazima ujiongeze jamani. Hata huyo malaika anapokuja anaona kabisa huyu John anapambana kwa kweli, anastahili. Yeah, so hakuna kata tamaa. Unataka kwenda nje, kila kitu kinawezekana, na sio kila alokuja nje alikuwa na mahela, huo ni uongo. Lakini omba sana Mungu akupatie favor. Favor ni muhimu sana. Alafu tunaenda na lile fungu la Proverbs ile ambayo inasema do not lean on your own understanding. Waza kwa kumshirikisha Mungu na kumwamini. Alafu tunaenda mbele kwenye Jeremiah, hii fungu nalipenda sana. Mipango nilionao juu yako is to prosper you, not to harm you. That's it. So msikate tamaa na hata kwenda nje kwenyewe. Naposema ramani, lazima pia ulengo unataka kwenda kwenye nchi zipi. Be specific. Andika chini vision, sehemu unaotaka kwenda. Hebu ngoja tupumzike. Ngoja tukunywe maji. Oh. Mambo kwa ground ni heavy. We. Tukusanye nguvu jamani. Wanaoenda gym kila siku kwa kweli heshima zenu. Nilikuwa nafanya hivyo miaka hiyo, lakini ndugu zanguni kwa kweli, kile kitu kinahitaji consistency. Kama wewe unaona gym huwezi, deal na chakula. Pambane nacho, hakikishe kamwili kako kanakaa vile unataka. Tuendelee, tuachane nayo. Yeah, so kwa kusema tu machache ni kwamba mimi kwa kweli nawaombea sana na ninaelewa unapokuwa katika harakati za kupambania ndoto yako. Kwa kweli si rahisi, lakini Mungu wetu ni mkuu na mwingi wa rehema. Yeye anajua neema yetu iko wapi. Tunachomaanisha ni kwamba ni vizuri kuomba Mungu aku relocate katika ardhi ambayo utaenda utastawi, kwa sababu unaweza ukajikuta unaangania sehemu kwa miaka mingi alafu haukui. Lazima ubadilishe makao, kwa sababu huenda ikawa hapa ulipo siko kwako, siko ambako Mungu amekupangia ukue, ustawi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuoversee. Na kustawi sio lazima useme unaenda sijui Denmark, hapana. Mfano unaweza ukahama tu ukaenda Iringa, ukaenda Mbeya, ukashangaa the minute unaenda umestawi. Umeona? Lakini kama ndoto yako ni nje, kwa kweli pambania, usiikatie tamaa, usiikatie tamaa kabisa. Kama ni kuingia kwenye mitandao ya mahusiano, wewe unaomba Mungu ndoto yako utoke na wazungu, sawa. Kama ni kutafuta kazi, sawa, fanya hivyo and utatimia ndoto yako. Kama unajua kutafuta kazi, mimi sina hata experience ya hoteli au nini, na naona soko la hospitality limepamba moto, katafute kozi, soma, usidharau. Unaona, kama ni kutafuta mikutano, tafuta. Issue ni kwamba polepole ndio mwendo kabisa. Ukitaka kwenda haraka utafika peke yako, lakini ukitaka kwenda haraka na wengine utafika na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo lazima ujitahidi kujichanganya kama nilivyosema mwanzoni, and then sikiliza. Lakini katika kusikiliza pia omba Mungu akuongoze kwa watu ambao watakuvusha vizuri, kwa sababu Kuna vitu vingine ukisikiliza, chukua vile vinavyokufaa, visivyokufaa achana navyo. Yes, vitupilie mbali kabisa. Oya, jamani, mazoezi mazuri sana, tunajitahidi hapa tu dakika chache, lakini ninapo sweat. Kwa hiyo asitokee mtu akakatisha tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Asitokee mtu akwambia haiwezekani. Hata mtu akikwambia oh, huku maisha magumu, ukweli ni kwamba maisha magumu kila sehemu, lakini ni venye wewe kichwa chako umekitunaje. Kwa sababu mimi nachoamini ni kwamba kama mwanadamu unahitaji mazingira yenye mawazo chanya. Unapokaribisha mawazo hasi, kwa kweli hakuna chanya utakayoona sehemu yoyote. Utajikuta unaona tu ubaya ubaya. Sasa kama sehemu umeona ni pagumu pakufai, kwa nini uondoke? Si uondoke, ondoka, wengine waje. Sasa hata kama ni magumu, wewe Eliza, kama maisha ni magumu, mfano natumia tu mfano kwa hilo jina, haimaanishi Debora akija ataona maisha magumu. Kila mtu Mungu kambebesha neema yake, kila mtu ana neema yake. Kwa hiyo tuko katika safari ya kufanya nini? Ya kushikana mikono, umeelewa? So hata kama kwako ni magumu, Debora mpe matumaini na mpe ujumbe uhalisia in a positive way, kwa namna chanya, ili Debora aelewe kwamba ni kweli nikienda Marekani kuna kupambana kama kupambana tu nyumbani. Haijalishi kwamba nikienda kule nitakunjani, hapana, kwa sababu maisha ya nje, uzima wako ndio nguvu yako. Nikimaanisha unapoamka kufanya kazi ndio lako inaingia, ukilala hela ingii. Hata kama unafanya biashara still unahitaji kila siku enda kwa Mungu, hata kama ni masaa machache, ufanye kitu ili uendelee kutengeneza pesa. So kujiajiri pia ni vizuri, lakini still unahitaji uzima. So tupendane jamani, tujitahidi kufanyika baraka kwa wengine. Hatumaanishi kwamba umwage mapesa, hapana, lakini kuna namna kila mmoja tupaswa kufanyika neema kwa mwingine. So natumai video hii itakwenda kuwasaidia na kuwapa matumaini ya kwamba kuna linaloshindikana. Muwe na wakati mzuri,